This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Mungu amenipea neema nizungumza kuhusu kufuatiliza tu na hiyo multi-generational blessing ya Obed Edom. Multi-generational blessing, yaani baraka ya vizazi ilivyomfuata Obed Edom. Maybe ni vizuri kutoa hadithi kidogo, lakini tusome katika Samueli wa pili 6:12, kitabu cha Samueli wa pili 6:12. Biblia inasema, kisha mfalme akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba, si amembariki, ameibariki nyumba. Hiyo ni kusema sio tu house house. Tukisema nyumba kikwetu kusema watoto, kila kitu yake, mpaka mbuzi na kondoo na shamba na kila kitu. Haleluya! Si ile nyumba ya mabati ama ya tofali, hapana, ni yeye na nyumba yake, wale watu wameitanishwa na yeye. Ati Mungu akawabariki hiyo nyumba ya Obed Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu, ama kwa ajili ya sanduku la Torati. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. You need to understand story kidogo ya huyu mtu, ya kwamba vile ilikuwa imefanyika. Sanduku la Torati kama vile tunajua ndilo lilikuwa Mungu alikuwa amepeana katika dispensation ile kama symbol ya kikao chake ama contact point ya kikao chake. Sanduku la Torati lilikuwa limepeanwa na Mungu kwa Musa ya kwamba iwekwe katika hema ya makutano pale Mungu huja kukutana na watu wake. Kwa hivyo ilikuwa ni central place, mahali ambapo Mungu alikuwa akija kukutana na watu wake. Lakini kwa njia nyingine tunaweza sema basi kama ni hivyo, ni mahali uwepo wa Mungu ulikuwa unakaa. Bwana asifiwe sana. Mungu akawacha kukaa mbinguni sana atembeage, akateua through Moses mahali katika hilo ark sanduku, akateua hapo ndipo presence yake, uwepo wake uta concentrate. Na pale pana uwepo wake, hapo ndipo yeye yuko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanakuja kukutana na Mungu mahali hapo. Lilikuwa sanduku hilo linabebwa, limeamriwa liwe likibebwa na Walawi linaposafirishwa. Wakifika mahali basi wanajenga hema, wanijengea hema, na kuhani alikuwa anaingia mahali pale kutoa sanduku, kutoa dhabihu zake pale. Sanduku hilo ndio lilikuwa zinaongoza wana wa Israeli. Kama mnajua, wakiwa nyikani, wakienda Canaan, walikuwa wanaongozwa usiku na mwali wa moto na mchana wingu linakuwa juu yao, lakini sanduku hili lazima lingekuwa mbele. Hiyo ilikuwa inamaanisha Mungu yuko mbele. Bwana asifiwe sana. Na lakini walikuwa na jukumu moja walikuwa wamepewa kati ya zile zingine nimetaja, ya kwamba makuhani peke yao ndio walitakiwa waweze kulilinda sanduku lile, kulitunza sanduku lile na kulihudumia sanduku lile. Wanapolilinda wanalinda uwepo wa Mungu. Walikuwa wamepewa pia jukumu la kuweza kutunza, na basi wanapotunza sanduku hilo wanatunza maadili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Pia walikuwa wamepewa jukumu la kutumikia sanduku lile la agano. Basi wanapolitumikia wanatumikia Mungu. Linaitwa sanduku la agano kwa sababu kutoka hapo ndipo agano la Mungu lilikuwa linakuwa manifested. Agano la Mungu ni ahadi za Mungu ambazo Mungu aliahidia wana wa Israeli Ama ni neno la ahadi. Agano la Mungu ni neno la ahadi kutoka kwa Mungu ambalo alisema mimi nitafanya. Katika Wahibrania na katika Yeremia anasema I will do, mimi nitafanya. Katika Mwanzo 12 akamwambia Ibrahimu, toka hapa uende katika nchi nitakuonyesha, mimi nitakufanya. Hiyo Mungu anasema nitakufanya, anajifunga yeye mwenyewe vile atakavyofanya Abraham. Si Abraham alimuuliza, ni yeye ali put his word. Kwa hivyo agano la Mungu ni nadhiri ya Mungu kwa watu wake. Sasa pale katika presence ya Mungu, katika hiyo atmosphere ndio mambo haya yote yalikuwa yanatimilika. Na Waisraeli wakawa wanaliheshimu. Walipovuka Jordan, mnajua ndio lilivuka Jordan. Jordan lilipo wale walikuwa mbele walipokanyaga maji ikafunguka, ndio walizunguka nalo Jericho. Walipozunguka mara saba, siku ya mwisho Jericho ikamwagika chini, ukuta ukavunjika. Ilikuwa ni ushindi wao. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni Mungu pamoja nao akiwashindania. Lakini tunaona wakati wa mtu anaitwa Eli ali miss out katika duties za Walawi. Yeye ali miss out kulipea heshima kupitia watoto wake, alishindwa kulitunza, alishindwa kulihudumia vile ilitakikana, akawa careless na aka neglect hiyo kazi ya kutumikia madhabahu ya Mungu, sababu sanduku la Torati ni madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ni mahali ambapo pana concentration ya power ya Mungu ama concentration ya presence ya Mungu, sababu Mungu anapatikana katika uwepo wake. Hallelujah. Tunaweza kosa kumshika na mikono, lakini tunaweza kushika uwepo wake. Hallelujah. Tunaujua, tunauelewa, tunauhisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Eli aliposhindwa na Waisraeli basi aliposhindwa kulitunza ikawa ni shida mpaka sasa. Wakati mmoja Waisraeli walikuwa katika vita na vita ilikuwa kubwa sana. Wakashindwa na Wafilisti, wakaambiana tulete sanduku la Bwana. Lakini kwa bahati mbaya, sababu waliposhindwa kulitumikia na nguvu za Mungu ziliwaondokea. Kwa hivyo sasa hiyo sanduku ikawa meaningless. Sasa ile walishindwa kuitumikia. Sasa ile walishindwa kuihudumia vile kulitakikana. Sasa ile wali neglect, naye uwepo wa Bwana ukawaondokea. The presence of God ikawaondokea. Sasa walipoileta Wafilisti wakaiiba, wakaenda nayo kwao. Na what happened ni ya kwamba lilipofika kule katika mji wa Wafilisti unaitwa Ashdod. Kama unajua Wafilisti walikuwa na miji mitano major. Moja ilikuwa ni Ashdod, ile ingine ni ile tunajua Gaza. Ziko hizo zingine tatu. Kwa hivyo kule Ashdod ndio walikuwa na hekalu yao ya Mungu wao anaitwa Dagon. Wakaweka ile sanduku ya presence wa Mungu kule. Pole, mtu akiwa miaka yangu anatoa hadithi nyingi. Pole pole, tutaenda pole pole, tutashika laini tu. Amen. Siku ile nilikuwa kijana ningesoma laini moja tunafire, lakini tutafire baadaye. Bwana asifiwe sana. So you have to keep up with the people of our age, eh? Praise the name of the Lord. But you are getting it blessed, isn't it? Sasa Dagon sanduku lilipo hekalu ya Dagon, asubuhi wakija wakuta Dagon ameanguka. Wakamsimamisha Dagon. Kesho wakija wakakuta Dagon sasa ameanguka kifundifundi mbele ya sanduku, kichwa kimekatika na mikono na miguu. Wakasema hapa tu kumekuwa moto. Wakasema tutaki hii maneno. Alafu watu wakaanza kuwa wagonjwa. Ugonjwa ilikuwa kali, vinonda vilikuwa everywhere mwili, sitaki kutaja ni wapi, soma utaona. Sasa wakawa wagonjwa kabisa, vinonda vikawa everywhere. Sasa wakasema hii sanduku irudishwe kwa watu wao, hatuitaki. Na basi speed forward, tunaona ya kwamba hiyo katika Samueli wa kwanza chapter ya 7 hapo mstari wa pili, hiyo sanduku ikakuja huu mji unaitwa Kiriath Jearim. Na Biblia hapo inatuambia sana siku ya Samueli ilikuwa kama 20 years. You can imagine hiyo miaka yote waliishi bila Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ilirudi ikakaa miaka ingine, ili tuende speed forward mpaka wakati wa Daudi. Ilirudi ikakaa miaka ingine 10 na kitu, wakiwa tu hawana Mungu katikati yao. Hakuna kitu kibaya, ndugu na wadada, kama watu kuwa na a form of godliness and the power of God is not with them. Hakuna kitu kibaya Kama watu kuwa na udini ambao haudhibitishi presence ya Mungu. Hakuna kitu mbaya kama kuwa na udini ambao hauaccommodate nguvu za Mungu. Hakuna kitu kibaya na frustrating kama kuitanishwa na Mungu ambaye hakusaidii. Sababu kwa njia moja ama nyingine mumekosana, ama kwa njia moja ama nyingine amekosa kikao ndani yenu, ama kwa njia moja ama nyingine mlishindwa kutunza maadili ya huyo Mungu. Sababu Mungu ana kanuni zake, ana maadili yake, na lazima tukae katika kanuni zake, sio kanuni zetu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tunaona Waisraeli waliitwa Waisraeli watu wa Mungu, lakini Mungu hakukuwa pamoja nao. Uwepo wa Bwana haukukuwa pamoja nao. Na pale sanduku lilienda, watu hao alingewasaidia sababu hawakuitanishwa na sanduku hilo. Sasa twende haraka. Wakati Daudi alipofanyika mfalme, baada ya Daudi kufa, baada ya Sauli kufa, Biblia inasema ya kwamba kitu cha kwanza Daudi alifanya ni kuwasanya watu pamoja, wazee. Akakusanya watu 30,000. Katika Samueli wa pili chapter ya 6 mstari wa kwanza utaona hayo. Akafanya mipango vile watakavyoenda kuleta hilo sanduku la Torati, sababu yeye alijua ya kwamba anaweza kuwa alimwagiwa mafuta, lakini kazi hii akianza kutembea kuifanya bila kuwa na security ya uwepo wa Mungu itakuwa ni kazi ya bure. Naona Mungu alimtunikia neema kama Musa alipoambia Mungu, Mungu kule tumetoka tunajua, lakini kutoka hapa kwenda Canaan hatujui. Kama hautapelekana na sisi hatutaenda. Mungu akamwambia, nitapelekana na wewe, uwepo wangu utaenda pamoja na nyinyi, na huo uwepo wangu utawapea pumziko. Hiyo ni kwa nini aliambiwa hivyo na Mungu? Ni kwa sababu as long as Mungu alitembea nao, alipigana vita vyao, nao wakapumzika. For example, saa ile walivamiwa na maadui wakiwa safarini, Musa akaenda mlimani, akainua mikono juu. Hakuna kazi alikuwa anafanya isipokuwa ni kuinua mikono, naye Mungu anawapigania. Mikono yake inaporudi chini, wanashindwa. Uwepo wa Bwana ndio ambao ulikuwa unawapigania. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naye Daudi akajua ya kwamba hawezi kutawala kama hana uwepo wa Bwana. Akakusanya watu wakaenda ili waende wakalete sanduku la Bwana kule ambako lilikuwa limekaa miaka hiyo yote. Na walipoenda akatafuta gari mpya ya ng'ombe, akaipea heshima zote, gari mzuri. Wakaenda wakachukua sanduku la Torati. Lakini nataka kukumbusha kwamba Mungu alikuwa amesema sanduku la Torati kazi yake ni kubebwa, itakuwa likibebwa na watu, si ng'ombe. Unaweza fikiria mambo mazuri juu ya Mungu, lakini yasipokuwa katika kanuni ya Mungu utakuwa umefanya kazi bure. Ndiposa hata unaona kanisani tunaweza fanya mambo mengi, madoido mengi, tuseme mambo mengi, tufanye mambo mengi, lakini yakikuwa yako nje ya makusudi ya Mungu tunajiburudisha wenyewe. Tunaweza imba nyimbo, tunaweza hubiriana, lakini inaweza kuwa tu social discussion ambayo tuko nayo na some entertainment tuko nazo. Lazima wandugu na wadada tuchunguze. Daudi angekuwa amechunguza Mungu alitaka sanduku lisafirishwe namna gani, angejiokoa shida nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Bado najaribu tu kuintroduce Obed Edom. Bwana asifiwe sana. Na tunaona katika basi Samueli wa pili 6:6, Biblia inasema ya kwamba Samueli wa pili 6:6, I'm just laying some good foundation. Hata walipofika kwenye uga wa Nakoni, Uza, huyu ni kuhani ambaye alikuwa amepewa kazi ya kutembea kando ya hiyo gari ya ng'ombe ile imebeba sanduku. Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walijukwaa. Na imagine hiyo ni barabara ya mchanga, ina mawe. Sasa ng'ombe walipokuwa wanapanda hiyo maybe kamlima, Wakatereza kidogo, sanduku ikatikisika, naye huyu kuhani akanyosha mkono aweze kuisaidia isianguke. Mungu akakasirika. Sasa hapa tunaona Daudi ndio alikuwa anafanya kitu kizuri, lakini kwa njia mbaya ikamkasirisha Mungu, naye huyu Uza akakufa. Daudi akaogopa sana sana sana, akasikia uoga, sababu alikuwa anafikiria anafanya mambo mazuri, lakini akajikuta kwamba mambo hayo yamemletea shida. Sio hivyo tu, hata alikasirika. Katika 2 Samuel 6:8 inaonyeshana ya kwamba jambo hilo alikumfurahisha. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikizia Uza, akapaita mahali pale Pereza Uza hata leo. Akasikia mbaya, akasikia mbaya kwa sababu Mungu ameona Mungu amefanya kitu kibaya. Lakini so far Mungu hakuwa amefanya kitu kibaya, Daudi ndiye alikuwa amefanya vibaya. Unaona, hakuchunguza njia za Mungu. And I thank God kwa sababu ya wale watu wamekuja hapa maombi, watu wametoka ministry tofauti na makanisa tofauti, kwa sababu mmekuja kutafuta uso wa Bwana. Kutafuta uso wa Bwana ni kutaka kujua kile kilicho katika moyo wa Mungu. Kutafuta uso wa Bwana ni kujinyenyekeza mbele za Bwana ili Mungu akuonyeshe, akufunze njia zake. Daudi akasema, niongoze hatua zangu. Kutafuta uso wa Bwana ni kujinyenyekeza mbele za Bwana ili Bwana aweze kuongoza hatua zako. You can be doing ministry with a lot of effort, but doing it the wrong way. Lakini unapoleta moyo wako mbele za Bwana, unavunja moyo wako kama vile Daudi anasema. Hiyo ni hali hii ya kufunga kula na kunywa na kujitenga, ni kunyenyekeza moyo wako, ni kuvunja moyo wako mbele za Bwana, ni kugeuza uso wako mbele za Bwana. Hallelujah. Ukiwa na kitu kwa Kiingereza inaitwa an inquiring heart, ama moyo wa kutaka kujua. Hiyo kunyenyekea kwako ni kuonyeshana moyo wa kutaka kujua. Hiyo ndio Daudi alikosa. Lakini nashukuru Mungu kwa sisi tuko hapa leo. Mtu aniambie amen. Mwingine aseme hallelujah. Kwa sababu siku zile umekaa mbele za Bwana ukiomba, Mungu amekuwa akigeuza moyo wako. Na Mungu amekuwa akigeuza mambo yote yawe sambamba kulingana na mapenzi yake. Unaweza kosa kuyataja mambo hayo, unaweza kosa kuyataja, lakini saa ile uligeuza uso wako to seek the face of God, naye Mungu akakugeuzia uso wake ili akuonyeshe njia. I want to remind you katika Exodus 3, wakati Mungu alitokea Musa katika kichaka kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei. Biblia inasema hivi, Musa alipoona kichaka kinaungua na hakiteketei, akaona ni maajabu, akasema nitageuka nijionee maajabu hayo. Sio hivyo tu, akasema nitasongea. Biblia inasema saa ile Mungu aliona amesonga, saa hiyo ndio alimuita. Hiyo ni kusema kama Musa angeona akose kugeuka na akose kusongea, angekutana na Mungu. Na hiyo ilikuwa ndio siku yake ya kufunuliwa moyo wa Bwana, na hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kuelekezwa na Mungu katika njia ya mwito wake. Hallelujah. Lakini akiamka asubuhi, hiyo sio ilikuwa maombi yake. Alikuja kulisha kondoo za father-in-law wake. Unaona? Lakini naye Mungu alikuwa na agenda. Lakini saa ile Musa aliona maajabu akageuka. Hallelujah. Hata wewe hakuna mtu alikusurutisha kuja maombi. Hata kama ulikuja timu yenu ilikuwa inakuja, ulikuja sababu unapenda. Nataka kukuencourage nikwambia kwamba naye Bwana aligeuza uso wake kwako. Nataka kuhakikishia utajua maajabu ya Bwana. Nataka kukuambia kwamba Bwana atakugeuzia njia. Hallelujah. Makusudi ya maisha yako yatageuka. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi hakufanya hivyo. David never did that. Unaona? Akakasirika, akasikia mbaya. Leo wandugu na wadada, ni watu wangapi wanafanya ministry kama wamekasirika? Sababu hawajagundua mwelekeo wa moyo wa Mungu. Na tunagundua mwelekeo wa moyo wa Mungu kwa njia gani? Kunyenyekea mbele za Bwana. Hallelujah. Kunyenyekea mbele za Bwana. Tunaponyenyekea mbele za Bwana, tunavunja mioyo yetu. Biblia inasema kwamba moyo uliovunjika siwezi kuunyima. Ni Mungu anasema hivyo. Moyo ulionyenyekea na kuvunjika mbele yangu siwezi kuunyima. Wandugu na wadada, hii ndiyo njia ambayo wakati mwingine huonekana ni ya pole na wakati mwingine inaonekana ni ya mateso.
Hii njia ya kunyenyekea mbele za Bwana lazima, kwa sababu unasimamisha business zingine ili ukuja katika business ya ufalme. Na hii business ya ufalme haionekani ikisonga. Wakati mwingine huwa inaonekana kama ni kupoteza wakati kuja maombi. Hata inaonekana kama ni kujichokesha, mtu anajichokesha. Na kuambia ndugu na dada, njia za Mungu haziwezi kuchunguzika na wanadamu. Mawazo ya wanadamu haiwezi kuchunguza njia zingine za Mungu. Njia za Mungu hufunguka kwa sababu ya obedience. Tunapotii Mungu kufanya hivyo, njia hiyo inafunguka. Hata kama hatuelewi, inafunguka. Hiyo ndio Daudi alikosa. Alikuwa katika haraka. Saa ingine ndugu na dada, wacha kuwa na haraka hata katika mwito wa ministry, hata kama ulisikia sauti ya Mungu, pole pole. Hatuendi mbinguni kesho na Yesu arudi kesho kutwa. Tuko hapo for a longer time than you think. Ati Mungu aliniambia nitapigwa kiboko. Mungu hapana, kama mwalimu yako ya class, ya nursery. Hapana. Kwa hiyo saa ingine poa moto, ngojea Mungu. Daudi anasema nilimngojea Bwana, si kuchoka kumngojea Bwana. Lakini at this point hakuchunguza moyo wa Bwana, hakunyenyekeza mbele za Bwana. Hasara hii yote ikafanya nini? Ikapatikana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na hapo Daudi akawa amevunjika moyo, akawa amevunjika moyo mpaka akashindwa na safari. Nataka kuambia ndugu na wadada, hii maisha ya kumtumikia Mungu, wakati mwingine unaweza kuwa frustrated mpaka usikie hutaki kuendelea mbele. Nataka kukuambia hata ukisikia hutaki kuendelea mbele, endelea mbele tu. Hata saa hiyo usikii kutaka, just continue. Even when there is no purpose for you to continue, just continue. Even if there is no purpose for you to pray, just pray. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mambo mengine ya Mungu is very hidden. Sasa Daudi alipokuwa katika hali hiyo, ametishika, okay? Amekasirika. Kama vile sisi tunapotumikia Mungu, you can go through a lot of frustration. Especially nataka kuzungumzia waombezi, niseme ya kwamba hata katika uombezi, unajua si ni wanadamu, unaweza omba na level ya kiwanadamu, na hilo jambo nalitaka leo leo na si kesho, na si kesho kutwa. Lakini kalenda ya Mungu inasemaga mwaka ni kama miaka 10. Siku moja ni kama miaka 10. Hallelujah. Iwe kalenda ya Mungu na timing ya Mungu haingiani na yako, you'll be very frustrated. Jifunze kukaa katika kalenda ya Mungu. Jifunze kujizoeza tabia za kiungu. Tabia za kiungu inaweza kuwa ya kwamba anasema ninakuja niko karibu, atakaa miaka 3. Na saa ingine anaweza sema ninakuja niko karibu, akae siku 2 akuje, ama saa hiyo hiyo akuje. Wote wanangojea Mungu. Bwana asifiwe sana, wadada wa upande huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama umeomba, umesikia ni kama imekawia, usikasirike kama Daudi. Usikasirike kama Daudi. Usivunjike moyo kama Daudi. This incident ilimvunja moyo. Alikuja na moyo mkuu. Unajitolea, unakopa pesa, unatoa pesa zako, unafanya hii, unauza gari yako, ati Mungu amesema, ati Mungu amefanya. Unakuta mbingu tu imenyamaza, dunia imenyamaza. If anything, things are going wrong. Hata zikienda wrong, mbele tunaendelea. Tunazidi. Unajua hiyo wimbo wetu, mbele tunaendelea. Tunazidi kutembea. Nilikuwa nataka useme hiyo. Mbele usiendelee kama hautembei, endelea ukitembea. Unajua hiyo wimbo, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. We zidi kutembea. Sasa Daudi hakufanya hivyo. Daudi ilipofika hapo alisimama, amevunjika moyo. Alichukua watu 30,000. Hiyo ni kanisa kubwa. Imagine kanisa ya watu 30,000 imemfuata. Wamekuja na vyombo, wamekuja na ngoma zao kucheza, na nguo mpya na kila kitu. Daudi amejitayarisha, amevaa mashuka yake ya kucheza, ametoa nguo ya juu na ni mfalme. Wanaimba ati wamepandisha sanduku la Torati. Kufika tu pale, hii ng'ombe Kutukutu. Inagongwa na mawe, kitu kidogo mawe. Ina stumble. Alafu mtu anakufa. Mtu anakufa. Utasikiaje hata kama ni wewe? Utasikiaje? Frustrated. Mungu akuencourage katika jina la Yesu. Na uzidi kufanya nini? Kutembea. Don't stop. Mtu mwingine alisema even if you are going through hell, don't stop. Keep moving on. Hata kama unapitia kwa kuzimu, endelea kutembea. Tuimbe tena, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipa di. Maombi usikome. Daudi alikoma, akanoka, akakasirika, lakini Mungu hakukasirika. Yeah. Praise the name of the Lord. Alafu huyu mtu, alafu akaangalia tu hapo kwa bahati, naye Mungu ni nani? Wacha niwaambie watu wa ministry. Wangapi wako involved na ministries hata za makanisa? Inua mkono juu. Nisiwe nazungumzia watu. You are involved in one or two ministry. Wewe ni mwombezi, inua tu mkono. Wewe ni pastor, naona muko. Mungu awabariki sana. Wacha niwaambie, hii safari ya kutembea na Mungu inakuwa na frustration nyingi sana. Na Mungu, na sina ubaya, saa ingine kama yeye upurpose kutusaidia kumuelewa through frustration. Leo sitamaliza hii kitu, nitamaliza siku nyingine. Sababu Daudi alipata akili, alirudi akakuja in the right way siku ingine baada ya mia, lakini hata saa hiyo ni kukasirika, alikasirika. Sababu Mungu na yeye alikuwa ameweka mtu fulani hapo in the wilderness, because ilikuwa ni katikati ya town moja na ile nyingine. Alikuwa ameweka mtu family fulani inakaa hapo ya mtu anaitwa Obed Edom. Mungu alikuwa ametime siku moja Daudi atakuwa frustrated hapa. Kwa hivyo sasa Daudi aliangalia hakuna mahali ingine na amekasirika, amenock. Hataki kuendelea mbele na ministry. Mtu yake amekufa, ataendelea namna gani? Alikuwa amekuja na zeal. Have you ever been frustrated katika kazi ya Mungu? Unajiweka bidii, unakuta tu shetani amekuweka break. Ka! Ama ni kama gari sasa inapiga bump moja, inaanza kwenda, kabla ipate laini inakuta bump ya pili inagonga. Wangapi wameshakuwa kama mimi? Nyinyi ni watu wazuri sana, Mungu awabariki. Lakini wacha niwaambie, siku moja mtagongwa hata nyinyi. Hii inaonekanaga ndio kawaida hii mambo ya ministry. Mtu aniambie apostle, sijui kama unajua vile unasema. Mtu aseme apostle, sijui kama unajua vile unasema, nikwambie ndio, mimi najua vile mimi nasema. Mimi najua mko hapa. Yes. Sasa Daudi akakasirika. Yes. Alipokasirika akaona nyumba ya mtu mwingine hapo, akasema, pelekeni hii kitu kwa ule mzee anaitwa Obed Edom. I'm not sure kama alikuwa na nyumba mingi ama alikuwa na kamansolo kamoja ama alikuwa na kanyumba kake hapo na kajikoni kamama na singira ya vijana yake. I really don't know. Because it was not a gichagi, it was not a village, it was not an estate, it was a lonely home somewhere in the desert. You know, in the semi, that area is a bit semi-desert. Na Daudi akawachana na huyo mtu, akawachana na hiyo kitu, akarudi Jerusalem. Amekasirika, amesononeka. Walitoka na kijana ya kuhani, anarudi naye akiwa maiti. Hata kama ni wewe ungefanya nini? Lakini niwache mambo ya Daudi, tuongee mambo ya hii mtu. Huyu mtu angalia, ameona kifo, na ile kitu imekosa kifo ndio analetewa. Ameona watu vile wanapiga nduru, wamekuwa frustrated. Anaona mfalme vile ako frustrated na anakubali kukaa na hajui kitu kama itamgonga. Lakini naona huyo mtu alisaidiwa na neema ya Mungu. Alikuwa amewekwa na Mungu katika hiyo station for such a time as that. Hallelujah. Akakaribisha sanduku la Torati. Mnakumbuka vile niwaambia sanduku la Torati ni nini? Yaani alikaribisha Mungu. Akampea mahali pa kukaa.
Bila kuwa na kuogopa yale watu wamesema, sababu hawakukuwa grupu moja, hajui walikosea wapi, hajui walikosania na Mungu yao wapi. Usiogope kwa maneno ya watu. Ati watu wanakuambia ati ministry ni mbaya, ministry ni ngumu. Hawa ndio kwao ndio ngumu, kwetu si ngumu. Uliza sisi tutakwambia kwetu si ngumu. Yes. Ati hawa watu wa kanisa tu ndio watu wa uongo. Ndio sisi hawa. Unatuona kama tunakaa watu wa uongo. Ati hawa mapasta ni watu tu wa kukula pesa ya watu. Ndio sisi tunakulaga sadaka. Unataka ikuliwe nayo inaletwa kanisani hapa. Na Mungu alisema makuhani wawe wakitumia. Ni Mungu, ni Biblia hiyo wanasoma inasema hivyo. Sasa huyu Obed Edom, nataka concentrate dakika kidogo kwa huyu mzee. Sijui alikuwa ni wa miaka ngapi, lakini haonekani alikuwa mzee sana. Akakubali kwa sababu naona moyo wake ulijua, na alikuwa pengine amefuata hadithi ya sanduku la Torati. Huyu mtu katika theolojia ina argue either alikuwa Myahudi ama hakuwa Myahudi, ama alikuwa karibu Mfilisti, ama kuna mambo mengi ambayo theolojia wanazungumzaga. Whatever it was, huyu mtu alijua ya kwamba hii ni presence ya Mungu nimeletewa, akaipokea. Hallelujah. Alijua ya kwamba mahali sanduku hili liko kumepatikana baraka nyingi. Alijua mahali hapa hii sanduku nimeletewa ndio ilikausha Jordan, ndio ilizunguka Jericho. Kwa hivyo hata kama mimi ni Mfilisti, hata kama mimi si Mlawi, nikiipokea itakuwa faida kwangu. Lazima ndugu na dada, mahali watu wanatorokea ministry ama mahali watu wanaongea mbaya juu ya ministry, wewe jua ukweli wa Mungu katika jambo hilo. Bwana asifiwe sana. Pale wanasema huduma ni ngumu, na wakati wanasema wanatoka huduma, wewe lazima uwe na experience na Mungu wako. Huyu mtu alijua katika sanduku hili la Torati kuna bakuli ya mana ambayo wana wa Israeli walikula nyikani. Hawakulima, hawakupanda, mvua haikunyesha, lakini walikula mikate ya malaika. Yaani yeye alipokuwa analetewa hiyo sanduku alikuwa anadunda dunda moyo kwa furaha. Beginning hapo ya mtu wa Mungu. Vile wachana na vile watu wanasema juu ya huduma. Wachana vile watu wanasema ati ukianza maombi sana ndio unakuwa kama mwenda wazimu. Wachana na hao watu. Pengine hao ndio wenda wazimu, sio sisi. Sisi tumekuwa kwa hii maombi na hatukuwagi wenda wazimu. Ati hiyo kazi ya Mungu ukifanya sana ni kudanganywa na kina nani. Sisi tunaona kama tunakaa kama watu wamedanganywa. Sasa Obed Edom alijua hapa kuna provision. Katika hilo sanduku kulikuwa na maua, ilikuwa imegrow kwa mti, ulikuwa ni fimbo ya Aaron, ilikuwa imewekwa hapo ndani, ambayo ilikuwa inazungumza juu ya mamlaka. Alijua hapa iko siri ya mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo sasa ile wale wanalia, yeye ndio anafurahia katika moyo. Lazima ndugu na dada tuwe na macho ya kiungu ya kuona mambo ya kiungu. Tusione macho ya kiungu na darubini ama na miwani ya mambo ya dunia. Tusione ministry vile tunaonaga biashara, vile tunaonaga institutions za kazi. Tusione watu wa Mungu vile tunaonaga watu sokoni ama vile tunaonaga watu pahali pengine. Watu wa Mungu kanisani ni tofauti. Haleluya. Usiwalinganishe. Usiwalinganishe na watu wale wengine. Kazi ya huduma usilinganishe na kazi nyingine. Faida tunayopata katika huduma watu wa dunia hawawezi kuunderstand. Kwa hivyo sasa ile watu wanatoroka katika huduma, wewe ona huduma katika ahadi za Mungu, kupitia ahadi za Mungu. Ona kazi ya huduma kulingana na commission ambayo Mungu ametucommission. Ona kazi ya Mungu Kulingana na ahadi zake zile ametuahidia. Hata kama hapa inaonekana kuna shida, hata kama unaona kanisa ya kina fulani imekwama, ama kanisa yenu imekaa kanisa ya mabati miaka ingine 30, don't worry. Tuna nyumba zingine mzuri mbinguni. Na ule hapa duniani ana kanisa ya dhahabu, tukifika mbinguni hata kuta ya dhahabu, sisi wote tutakaa ya dhahabu, mpaka ule kanisa yake ni ya mbao. Nimesikia mwingine akisema kwamba achana na hao mapasta, ni mapasta watu vioski, kwa sababu kanisa yao imejengwa na mbao na tumabati. Akasema we, Mungu atakutana nawe, atakuonga dafarau. Hii dunia ni ya Mungu. Hii dunia inakuwaga ni ya Mungu. Na hii kazi inakuwaga ya Mungu. Na anagabiaga wale anapenda. Usitishwe na mtu ajidai hii kazi ni ya Mungu. Hallelujah. Obed Edom akajua hapa nimeletewa baraka, hata kama watu wanaona ni kifo. Leo nimekuja wandugu na wadada, sisi watu wa huduma, waombezi. Sababu unaweza kuwa shida zile unapitia maisha ya ungumu, ianze kukuambia ati it's not possible, ama kutumikia Mungu si mzuri, ama you are wasting time. Wachana na uongo wa shetani bwana. Yes. Tunajua nani alituita, tunajua makusudi ya kutuita, tunajua makusudi ya kuishi, na tunajua thawabu ya utumishi. We know the benefit. We know the benefit of serving God. Hata kama sasa unaona siwezi jambo fulani, I know the benefit. My God liveth. Na Mungu wangu atakuja tu. Ukiona amekawia, hajatera, atakuja tu. Kama alikuja kwako mapema, hata kwangu atakuja, sababu Biblia inasema yule alikuja shamba ya Mungu saa 1 asubuhi anapewa shilingi 1. Alikuja saa 7 shilingi 1. Anakuja saa 11 jioni shilingi 1. Kwa hivyo kama nimekuja saa 8 na wewe asubuhi, shilingi yangu iko. Na hakuna mtu anaweza kula ya ule mwingine. Hakuna mtu upimiwa kipimo na Mungu kikubwa kushinda wale wengine. Mtu pewa kipimo chake kile Mungu anajua hicho ni chake kinamstahili. Hakuna mtu upimiwa uzito wa maisha na Mungu zaidi ya yule mwingine. Kila mtu wakia wake umepimwa na Mungu na anajua utabeba. Na usione kama wale wengine ni kuwa wamekuwa wajinga. Si kuwa wajinga, wewe ni neema imekusaidia uwe jinsi ulivyo. Wandugu na wadada, kanisa la Yesu tutakapojua hivyo, ndio sisi watenda kazi tutaweza kuheshimiana. Sababu hautaulizwa kazi yangu, utaulizwa kazi yako na mimi nitaulizwa yangu. Sitaulizwa kipimo chako na wewe hautaulizwa kipimo changu. Kila mtu atajibu kulingana na kila alipewa. Watu watatu wakapewa 1 5, 1 3, 1 1. Wakaambiwa enda ukajumuishe. Mwenye mali aliporudi aliuliza mtu kulingana na share yake. Watano aliulizwa 5. Watatu aliulizwa umefanya nini na 3. Hakuulizwa umefanya nini na 5. Wa moja aliulizwa umefanya nini na moja yako. Akasema mbia mimi najua wewe ni mkora, unakulaga kule hujapanda. Unajua watu waweza kuwa hawana adabu. Mpaka tajiri yake anamwambia namna hiyo, ninajua unakulaga ile hujalima ndio unataka kuchukua. Hii mali yako nilificha kwa mchanga, chukua. Mkubwa akasirika akasema shika, tandika kiboko, weka ndani. Nyang'anya hii aliye nayo, pea yule iko na mingi. Yesu akamwambia kwamba katika hii ufalme walio na mingi wataongezewa, walio na kidogo watanyang'anywa, ipewe wale wana mingi. Chunga usije ukanyang'anywa, ipewe wale wana mingi. Yes. Usije ukajidharau ati wewe tu ndio unakaa unaomba unaomba, makanisa mengine hayaombagi na wanazidi kunawili. Unajua kama ni kunawili ama ni kukoseshwa, umekoseshwa njia na shetani. Waachie Mungu ndio anajua kupima. Wewe angalia shamba yako, kile Mungu alikupea unafanya nini nacho? Hiyo kazi Mungu alikupea. Ndugu na dada, usiangalie family za watu wengine, angalia yako ndio Mungu alikupea. Mungu atakuuliza hiyo yako. Bwana asifiwe sana. Sasa Obed Edom akaichukua ile kazi kwa heshima, akiwa anajua mwenye hiyo kazi si Daudi. Hakuweka hilo sanduku sababu ya Daudi, aliweka sababu alijua ni sanduku lenye uhusiano na Mungu wake.
Lazima wandugu na wadada tuwe hapo, tujue hii kazi ni ya mwenyewe, ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama umepewa position na pastor, si ya pastor, ni ya Mungu. Hata kama wewe Mungu amekuweka ndani yako kusimama kama muombezi, hiyo si sehemu ya faida ya kanisa, ni faida yako, sababu wewe ndio utalipwa. Haleluya. Kila mtu asimamie kazi yake. Bwana asifiwe sana, sababu mshahara ni wako wewe mwenyewe. In a few minutes nataka kukuletea uone huyu Obed Edom. Faida haikukuwa yake tu, ilikuwa mpaka generation zake. And that's my revelation of today. Hallelujah. Because I pray that you may understand kila assignment ya Mungu, faida is not localized to you or to this dispensation. Is localized, I mean, is spread to all generation. Kila kitu unachofanya katika nyumba ya Mungu ni chako na wazazi wako na watoto wako. Ibrahim akaambiwa, njoo uende nchi nitakayokupea, ukiobey mimi Mungu nitakubariki wewe na uzao wako. Genesis chapter 12 verse 1 2 3. Nitakubariki wewe na wazazi na uzao wako. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Mungu wa generation. Genesis chapter 26. Wakati Isaka mwana wa Ibrahim alitaka kutoroka, Mungu atoke nchi hiyo aende nchi nyingine, alisikia ati huko ndio kuna chakula na kwao kulikuwa ukame. Mungu akamwambia, usitoke nchi hii, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Na vile niambia Ibrahim, baraka zake ni zako. Ahadi niliyomwambilia katika Genesis chapter 12 verse 1 to 3, hiyo baraka ni zako wewe Isaka. The same thing happened Genesis 20, 28. Wakati ambapo mtoto wa Isaka anaitwa Jacob alikuwa anatoroka, akafika mahali panaitwa Bethel, Luz. Alipofika mahali pale, Mungu akamtokea akamwambia, sikiza, nitakupea nchi hii kama vile niliambia baba yako Ibrahimu na nikamwambia baba yako Isaka, nikawaambilia hii nchi. Hiyo ni kusema hata kule unaenda utarudi hapa. Akapaita mahali hapo Bethel, akamamiminia mafuta. Haleluya. Akapateua pakakuwa sasa leo ndio Jerusalem. Bwana asifiwe sana. What I'm trying to say ni ya kwamba baraka za Ibrahimu zilikuwa zake na vizazi vyake. Ndiposa sisi huomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nataka ujue ya kwamba Mungu wako unayemtumikia sio Mungu tu wako, ni Mungu wa vizazi vyako. Na hiyo ndio faida kubwa ambayo sisi hupokea kwa kumtumikia Bwana. Si kama pale unaajiriwa unapewa shilingi 5,000 ama 10 ama 20 ama 100,000, mmewachana na huyo mwajiri wako, hizo siku 30 amekulipa. Kama alimake faida, amewachwa na faida. Uzuri ya kazi ya Mungu, faida yote uturejea sisi. Hata hiyo hamkushika hapo. Faida ya kazi unapotumikia Mungu, faida ya hiyo kazi haikaagi na Mungu, inakurejea wewe. Biblia inasema give, it shall be given back to you. Imejazwa na kutikiswa na kufurika. Sasa Mungu anakupeaga double portion, akaagi nayo. Kutumikia Mungu si hasara. Kuna waombezi wengi wanatumikia Mungu kwa sababu wamepewa mzigo na hawawezi kukuambia ni kwa nini wanaombea mambo hayo, lakini wamebebeshwa mzigo, na wakati mwingine wanaumia sababu wamebeba mzigo wa kazi ya Mungu, lakini mambo yao ni kama haina mtu wa kubeba. Lakini nakukumbusha, Mungu alisema njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito, nitawapumzisha. Mizigo yako peana kwa Bwana. Hallelujah. Kwa njia moja ama nyingine, lazima Mungu ataintervene na maisha yako. Praise the name of the Lord. Watu wale ambao hubeba mizigo ya nyumba ya Mungu, saa ingine huwa frustrated sababu hawaoni mtu wa kuwapongeza. Hawaoni mtu wa kuwapongeza. Na ingine ni more dangerous sababu yale mambo umeomba hautakuwa karibu Mungu akitimizia watu hawa mambo hayo. Sababu mambo mengine yatakuja baada ya miaka. Majibu yatakuja baada ya miaka. Yes. Yatakuja baada ya miaka mingi. Unakuwa frustrated sababu wewe ni mwanadamu, wewe uangalia mambo na macho haya.
Lakini nataka kukuambia kila kazi ya Mungu tunayotimiza, wandugu na wadada, faida, I repeat what I've just said, faida haikaagi na Mungu, inaturejea sisi. Obed Edom akachukua nafasi, wandugu na wadada, wakati mtu wa Mungu Daudi alikuwa amevunjika moyo, mtu wa huyu mwingine Obed Edom, a simple man in the field. Na hii ni mambo ya kutisha, wandugu na wadada. Unaweza ona mtu kama Apostle Jesse Karanja ufikirie ndio anaguzaga bingu, lakini kuna watu wengine wapo wale wanamsaidiaga kumbeba na kumbebea situation zake zile mbaya mbaya. Hawa ndio wanabakiaga na faida. I'm referring you to Daudi. Daudi was in a very tight corner. Yes, frustrated. Objectives za kumtumikia Mungu zimevunjika. Mtu wa mwenyewe amekufa, na yeye ndio alimtoa mjini. Amejitayarisha siku ngapi? Amekuja na sadaka zake zote. Sasa ile tu amefika kwa sanduku la Torati, something happens. Lakini tunashukuru Mungu kwa Obed Edom. Naomba niwe na Obed Edom wengi ambao watanikutaka saa ile moyo wangu unavunjika. Pastor uko hapa, mapasta wainue mikono na waombea katika jina la Yesu. Na waombea katika jina la Yesu. Muage na Obed Edom wenyu. Yule ambaye mtakutana na yeye wakati mnataka msaada. Yule ambaye atakuwa ni rescue, atawakomboa kutokana na frustration za mambo ya dunia. Na mambo yenu ya dunia ni ya kumtumikia Mungu. Sababu nyinyi masaa yenu yote ni kumtumikia Mungu. Mambo yenu yote ni kumtumikia Mungu. Pesa zenyu ni kumtumikia Mungu. Siku zenyu ni kumtumikia Mungu. Afya yenu ni kumtumikia Mungu. Mnapomtumikia Mungu, afya yenu inaweza kukutana na mashida na inazoroteka, lakini Mungu akuwekee Obed Edom. Mtu ambaye atachukua shida hizo aziweke kwake akaage nazo na azimudhuru. Nataka kuambia Obed Edom wale wako hapa, haiwezi kukudhuru. Haiwezi. Nimeshasikia injili mbaya sana, ati kizidi kuombea mtumishi wa Mungu yule ambaye nyumba yake ikaagi vizuri, hata nyumba yako itakaa mbaya. Ni uongo. Sanduku alikudhuru Obed Edom sababu alikuwa na Mungu amemweka hapo for such a time as that. Ndiposa naomba niombe tena katika jina la Yesu. Mapasta tena wainue mikono, sababu nyinyi ndio Mungu awahurumie, Mungu aonekee, aweke barabara yenu mtu anaitwa Obed Edom. Saa ile things are not working in your finances, there must be somebody praying for you somewhere. When your family things are not going right, there must be somebody praying somewhere. Saa ile umebeba mizigo ya watu wa kanisa, hata ulalagi, hata ukulagi. Yes. Sababu yao. Hata leo mapasta wale wako hapa, maybe you are here sababu ya watu wa kanisa, na hakuna kitu watakupea, na umewabeba, wewe ndio unaumia. Wamekanyaga blanketi saa hii, wanangorota tu. Watu wamelala, wanajipindua tu kama mogogo. Kama na wewe hapa ndio umekuwa na njaa siku hizo zote. Oh Bwana saidia mama sijui nani. Oh Bwana saidia baba. Oh Bwana saidia washirika. Oh salia. Wanapata maploti, wanapata, na wewe unakaa nyumba ya kukomboa. Sawa. Wewe ni Obed Edom wao upande huu mwingi, upande huu mwingine. Muinue tu mkono tena niwaombee. Mungu awainulie Obed Edom wenu. Hallelujah. Hallelujah. Kama kuna watu wa Mungu wangesema hallelujah mara kadhaa. Yes. Sababu Daudi alijikuta yuko pahali mbaya. Lakini nirudi kwa Obed Edom, alijua ya kwamba hiki ni kikao cha Mungu. Kwa hivyo waombezi, tujuage zile assignment ambazo zimetoka kwa Mungu. Kuna assignment zingine ambazo hazijatoka kwa Mungu. Siku moja nilikuwa okay, sawa, sijui if I should say this, but you know this happens. So one time there was kanisa yetu ilikuwa na msukasuko, eh? Okay? It's many years, like in 80s. Kanisa yetu pale nilikuwa naangalia ilikuwa na msukasuko. Specifically 81 82, 81 82. Nilikuwa tu mgeni mahali hapo.
And sasa unajua watu wanakuwa na grouping. Sasa timu ile ilikuwa inaomba na timu hii ilikuwa inaomba. Sasa timu hii ikawa inanivuta tuende maombi. Na unajua sasa hiyo mnaombea against timu ile, na ile timu ile inaombea against. Lakini Mungu ni mzuri. Nilikuwa na rafiki yangu moja, sikuwa nimemwambia, tulikuwa tunaomba pamoja, sikuwa nimemwambia what I'm going through, I'm not able to make good decision. Sasa tulikuwa tunatembea town, akaniambia unajua brother, Mungu alinitokea usiku, akanionyesha timu ya fulani ikiomba, alafu akanionyesha timu ya fulani ikiomba. Akaniuliza, yani Mungu akauliza huyo rafiki yangu, nitasikiza nani na wote ni watoto yangu? Yaani wale ni watoto yake, hata kama wamefanya mambo hiyo yote mbaya, na haya ni wa. Sasa akauliza rafiki yangu, nitasikiza nani? Nikamwambia umenisaidia brother, hakuna nitaomba nao. Sababu wao walikuwa wanataka niombe style yao na wao wanataka niingie style yao. Lakini Mungu angeruhusu. Unajikuta wakati mwingine haujui, okay, utasimamia wapi? Lakini kuna msimamo wa Mungu wa ndugu na wadada. Huyu mtu wa Mungu Obed Edom alijua ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu patikana na hapatikani pahali pengine. Alijua Ark of the Covenant at this dispensation ndipo Mungu anapatikana. Hata wewe jifunze kujua maeneo yale Mungu anapatikana. Si kila gathering ya watu Mungu anapatikana. Si kila business is God's business. Si kila ombi ni God's business. That's a bit serious, eh? Yes. Kama hivyo nimewambia. Sasa ningeomba na wale ningekuwa ni God's business. Ningekuwa na wale ningekuwa God's business. Wherever I could have been, hakuna business ya Mungu. Hakuna mtu Mungu angesikia maombi yake. Hakusikia grupu ile na hakusikia grupu ile, sababu wote hawa wanaombea against hawa na hawa wanaombea against. Mungu atapiga hawa ama apige wale? Hawezi. Tusiwe kama Daudi aliyetishwa na matendo ya Mungu wakati Mungu anasahihisha. Very dangerous point I'm talking. Tusiwe kama Daudi ambaye alitishwa na Mungu wakati Mungu anaweka mambo laini. Gari, sanduku alikuwa libebwe na gari, lilikuwa libebwe na watu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anakuja kusahihisha makosa ya Daudi. I pray you have this revelation. I pray you have this revelation. Itakusaidia kwa maombi. Itakurahisishia maombi. Mungu saa ingine huja na akija tunatikiswa wakati anaweka laini njia zake. Saa ile anaweka laini kanuni zake. Death of Uzzah was God correcting the mistake. Sometimes you may pray, or sometimes you may move out with people or do things or get into some things that as a human being you have been drawn into those areas. Sisemi ni dhambi, lakini ni makosa. Biblia inasema kwamba tasamehea nini? Dhambi na makosa. Sins and transgression. Dhambi na makosa. Ulipita mpaka ukajikuta kikitu kimetokea upande huu na kumbe ulikuwa unatakikana upande huu ya Mungu. Naye Mungu anaweza kuja atikise situation, a correct. My point is this, usitishwe na Mungu wakati anaweka mambo laini. Anaweza weka laini, ufutwe kazi upande hii, akuweke upande hii. Utoke biashara hii upande hii, akuweke upande hii. Ufungiwe nyumba upande hii ili uende upande huu. Sitaki kutaja mengine, hata wewe umeeleweka, si umeelewa. Lazima tuwe watu ambao wanajipeana kwa Mungu ili wakati Mungu anapotuhudumia tunajua ni Mungu anatuhudumia. Daudi hakujua ni Mungu ana make things right.
Naona Mungu leo anatupeleka very deep understanding. Naomba Mungu akupe kuelewa sababu ili wandugu na wadada usiwestiki time na maombi mengine ya kung'eng'ana na Mungu. Ukisikia kimekauka, wachana nacho kwa muda. Mungu ataisukuma pale anataka ye. Yes. Hata ukisikia marurume inaguruma, yani vituko vimetokea kwa maisha. Sababu vituko vinaweza tokea, dunia itetemeke. Yes. Mpaka ustuke katika hii safari ya kutumikia Mungu. Lakini mwishowe kabisa mambo yanakuwa right. David alikuwa yes determined kufanya mambo mema. Alikuwa very determined kumtumikia Mungu, lakini hakujua njia. Ilikuwa imeandikika, lakini hakujua njia ambayo angetakiwa kuwa anasimamia mambo hayo. Kila majira na kila wakati Mungu huwa na makusudi ambayo yeye hutaka kukamilisha, ama yeye hutaka yakamilishwe. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu sanduku litoke katika Wamisri, I mean Wafilisti, lakini kulikuwa na njia ya kuitoa huko. Ninaomba Mungu atusaidie hata maombi yetu yawe katika mwelekeo wa kiungu, ili tusikutane na frustration kama Daudi. Maombi yetu ni mazuri, malengo ni mazuri, lakini yasipokuwa na hekima ya Mungu na yamejawa na neema ya Mungu, wandugu na wadada, tutaomba haitatendeka, tutakuwa frustrated. Amen. Lazima wandugu na wadada tuombe Mungu ili ya kwamba atupe ufunuo katika maisha haya ya uombezi. Atupe ufunuo tuweze kujua na kuelewa kile tunachoombea, moyo wa Mungu unataka kiendeshwe namna gani. Ndio yale nilisema siku moja hapa, inaitwa maombi ya Mungu, maombi ya mapenzi ya moyo wa Mungu, maombi ambayo yameelekeana na kile Mungu anapenda. Tukiomba maombi hayo hatutachoka. Na ninaomba Mungu atupe ufunuo. Hallelujah. Tujue yale mambo tunaomba, yale ambayo ni ya mwelekeo wa kiungu. Tunaomba yale Mungu anataka yatendeke. Nimesema hivi, ninaamini Mungu alitaka sanduku litoke kwa Wafilisti lirudi kwa Waisraeli. Lakini yule alikuwa na jukumu, alikosa kuchunguza kwa Mungu ama kujiwachilia mikononi mwa Mungu ili ajue njia ile Mungu ile yeye Mungu ameandaa ama amepeana. Ndiposa tukiomba Biblia inasema tuseme Mungu akipenda. Tunasema Mungu akipenda. Hata tukiwa hapa katika maombi tuombe Mungu akipenda. Turudi kwa Obed Edom. Tunaona kwamba huyu mtu Mungu alimbariki kwa sababu alikubali kuingia katika situation ambaye Mungu alihitaji mtu kusimama kwenye mwanya, sababu mtume ambaye anaitwa Daudi at that point angekamilisha hiyo mission. Are we together, brethren? Are we together? Hallelujah. Yule aliyetumwa na Mungu anaitwa Daudi, kwa sababu ya weakness ya kimwili pengine, na pengine kutoelewa, pengine kutokomaa, sababu wakati mwingine hatutimizi vile Mungu anasema anataka, sababu hatukumuelewa vizuri, pengine hatukuelewa ujumbe wake vizuri, pengine hatujui anataka nini, ama pengine tuna haraka zetu, ama pengine tuna tamaa zetu za mwili ambazo zinatusukumia mambo hayo. Tuna seek faida yetu sisi wenyewe. Sisi ni wajumbe wa kweli, si fake. Huyo ndugu mwombezi si fake, huyo mtumishi si fake.
Ni wa Mungu, lakini kuna mambo pengine katika maisha yake alikutana na mambo, pengine kwa ndoa yake, pengine kwa mambo kama yale, kwa biashara. Mambo hayo yaka contribute kumfunga macho, kumfunga mawazo ya kiroho, ikaua dhamiri, akaingia kwenye dhambi, si kupenda, akaingia kwenye dhambi bila kujua. Huyo mtu usimcondemn. Huyo tunataka tumkomboe kama vile Daudi alikombolewa na Obed Edom. Hawa watu wa ukombozi ni watu wa Mungu. Heri ambao huleta upatanisho. Biblia inasema nini katika Mathayo 5? Wale watu huleta upatanisho. Blessed are because they shall see God. I wanted that. Hao watu wataona Mungu. Hao watu wanakuwa na faida kubwa, wakombozi. Uliza mwenzako, wewe unakuwa mkombozi? Mwombezi ni mkombozi. Anakomboa watu ambao kwa njia moja ama nyingine walikuwa wanaenda rescue, alikuwa anaenda kutumika, lakini kwa njia moja ama nyingine something went wrong. Naomba uwe na roho kama ya Obed Edom. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Huyu Obed Edom akatumika mahali ambapo mtu wa Mungu Daudi angetumika. Katika utumishi wake akawa mwaminifu kwa ile kazi alichukua. Sasa tunaona kutoka hapo maisha ya Obed Edom yanaanza kugeuka. Baada ya miezi 3 ile sanduku kuachwa, things started happening. Presence ya Mungu ikaanza kucause blessing katika maisha ya Obed Edom. I can only guess kama alikuwa na ng'ombe inatoa maziwa kikombe moja, ikaanza kutoa galani moja. Kama alikuwa na ngano yake karibu ikauke na hakuna mvua, ikaanza kujaza hata kama hakuna mvua. Sasa ile majirani wanavuna kidogo, 3 months. 3 months evidence, things started happening. Hallelujah. Mwili wake ukageuka. Watu wakaona, wakaambiana, Gai, ule mtu aliwekwa ile sanduku. Wakajua ni ile sanduku ya Mungu. Mungu anakaaga kwa Obed Edom. Mambo ikaenda mpaka kwa Daudi. Wakamwambia Daudi, ni ile scripture nilisoma nilipoanza. Daudi, ule mtu uliwachia ile sanduku ya hatari imembariki. Akasikia wivu tena. Akasikia wivu, akakuja mbio, akakuja akaichukua. Lakini naona kama Daudi alichukua mpaka akachukua Obed Edom. Hauwezi wacha mtu kama huyo. Mkombozi kama huyo utamwacha kwa nini? Unless you are a fool. Huyo mtu ni mkombozi. Biblia inasema ya kwamba Obed Edom alirudi kupatikana Jerusalem. Obed Edom akitumikia sanduku la Torati na vizazi vyake, watoto wa watoto wake wakanawili katika kazi ya Mungu. Remember what I said, I'm going to talk about multi-generation blessing. Angalia Chronicles, First Chronicles 15:17. Tena nikitajataja tukiendelea. First Chronicles 15:17. So the Levites appointed Heman, the son of Joel, and his brethren, Asaph the son of Berechiah, and one of the sons of Merari, their brethren, Ethan the son of Kushaiah. Verse 18. Verse 18. Na Daudi akau verse 15, verse 18. And With them their brethren of the second degree, Zechariah, Ben and Hazael, and majina yao inatajwa kule. Lakini pale mwisho unakuta Obed Edom. Unaona namba moja is in the group of the prophetic musicians. Ametokea. Bwana asifiwe sana. Unaona? Did you see that? Ukiangalia First Chronicles 15:24 tena utamuona kwa group ya doorkeepers. Okay? Chapter 15 verse 24, na Shebania na Yoshafati na Nethanieli na Amasi na Zekaria na Benaya na Eliezeri makuhani wakapiga baragumu mbele ya sanduku la Mungu. Na Obed Edomu na Yehia walikuwa mabawabu kwa ajili ya sanduku. Daudi hakumwacha, akawa mlinzi. Ile kazi, ile baraka. Can you imagine huyo mtu alibarikiwa namna gani? He was a simple man. His life was transformed because of serving the Ark of the Covenant. And you, nawe sasa wewe unahudumia ark ile iko katika mioyo ya watu, utabarikiwa namna gani? Hii ikamtoa kutoka mtu wa mashamba, ikamleta Jerusalem, ikamweka kwa milango, ikamtoa kwa malango, ikamweka wandugu na wadada. Kama let's assume he was not a Levite. Let's assume he was not a Levite by the time David gets him kule barabarani. Sasa tunamuona anafanya kazi ya Levite, amepromotiwa. Na Levite hakuna mtu mwingine angefanya isipokuwa mtu wa kabila la Lawi. Lakini kwa sababu ya kutumika akawa promoted. Hata we Mungu akupromote. Mungu akupromote. Katika ministry ambayo huko Mungu akupromote. Katika kanisa ule upromotiwe. Kihuduma upromotiwe in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kwa sababu ya kuwa msaidizi wakati ambapo kulihitajika, unaona ya kwamba Mungu anampromote. I want to speak the last thing katika First Chronicles chapter 26. Tunaanza hapa ndio tutaona mambo multi faceted blessing. First Chronicles chapter 26 mstari wa 4. Tasoma scripture by verse by verse. Naye Obedi Edomu alikuwa na wana, sema amen. Shemaya mzaliwa wa kwanza, Yehozabadi wa pili, Yoa wa tatu, na Sarakari wa nne, na Nethanieli wa tano. Alikuwa na wana. Hawa wana ndio walipewa sanduku huko, lakini wanakuwa warithi wa baraka. Hata wewe wana wako wakuwe warithi. Hii kazi sisi tunafanyaga ina urithi, si wa pastor, kupewa na pastor. Mimi nimekuwa mwombezi wa kanisa for many years, kanisa yangu. Hallelujah. Kwa hivyo ninajua what I'm talking about. Hii kazi si unaweza kuwa kanisa 20 years mwombezi na utasikia pastor akikutambulisha. Anaweza simamisha, Peter simama, tunafanya kazi na wewe. Cynthia simama, hao ndio watenda kazi. Philip simama, hao ndio watenda kazi. Lakini huwezi kusema nikisema hapa tuna ndugu mwombezi. Umeshasikia hiyo kanisani? Kaeni tu chini. I'm just giving demonstration. Umeshaona hiyo kanisani waombezi? Lakini usijali, wewe na watoto wako ni warithi. Twende hiyo verse nyingine. Hallelujah. Twende hiyo ingine ya 5. Amieli wa 6, Isakari wa 7, Paulithai wa huyu alikuwa na Bwana. Kwa jinsi Mungu alivyombariki. Naye mwanawe Shemaya akazaliwa wana walioongoza ukoo wa baba yao, kwa kuwa walikuwa wanaume mashujaa. Watoto wake wakawa leaders. Sasa out of the church, out of the altar, huko nje ni mashujaa. Hata wako wawe mashujaa, wawe wakuu kushinda ndugu zao, wawe wakuu kushinda kazini zao.
Mungu awapromotie hata kazi zao ziwe mbele. Hapa hakuna waombezi kamilifu, hapa kuna waombezi wakamilifu. Nasema hata nyinyi mbarikiwe katika jina la Yesu. Ukoo wenyu ubarikiwe, upanuke in Jesus name. Oh, hallelujah. Hata nyinyi mko upande ule. Bwana wabariki sana. Kijana wake mwingine anaitwa Shemaia, mstari wa 20, mstari wa 6. Ni wa 6 ama ni wa 7? Wa 7. Niko wa 6. Huyu Shemaia ni wa 6. Okay? Akazaliwa wana, yaani akazaa wana. Shemaya huyu ndio mwana wa Obed Edom. Na yeye alizaa wana waliongoza ukoo wa baba yao. Kwa kuwa walikuwa wanaume mashujaa. Ya 7, twende kwa haraka. Wana wa Shemaya, Othni na Refaeli na Obedi na hao wote. Hata hao walikuwa ni mashujaa. Hao wote walikuwa wana wa Obed Edom, wao na wana wao na ndugu zao, watu hodari. Hao walikuwa watu goigoi, ni watu walikuwa wanaweza utumishi Bwana. Hao ndio washirika mimi nataka. Hao mashujaa Bwana, watu familia. Hao ndio ma section leaders. Ukienda worship wako huko, ukienda ushers wako huko, ukienda wapi wapi kwingine wako huko. Hallelujah. Ukienda kampuni hii ndio wamesimamia section hii. Ukienda kampuni nyingine kule ndio wamesimamia. Wengine ni madaktari, wengine nao si baba yao walikuwa watchmen wa sanduku la Torati. Lakini hawa kwa biashara zao wamenawili, hawa kwa kazi zao wamenawili. Siupokea hata hiyo katika jina la Yesu. Ujue ile kazi tunafanya hapa inasambaza neema hii kwa watu wale tunahusiana nao. Wawe ni watoto wa kimwili, wawe ni ndugu zako, wawe ni dada zako, ukiwaombea, ukiwasimamia kama kuhani wao, ukiwa baba yao ya kiroho, lazima watapata hii baraka. Leo nakuja kuwaambia ndugu na wadada, si kazi ya bure. Msivunjike moyo. Kusimama mbele ya Bwana si kazi bure. Na usivunjwe moyo na mtu yeyote. Faida yako, haleluya, ni yako na watoto wako. Kuna mambo pastor hawezi kukubariki, kuna mambo mimi apostle siwezi kukubariki, lakini kwa sababu ya kazi yako baraka zitakufuata. Wandugu na wadada, naweza shindwa, naweza shindwa. Ni wapi unahitaji msaada mkamilifu, lakini Mungu anajua. Mimi naweza shindwa nitakuconnect wapi, lakini Bwana Mungu anajua pale ataconnect watoto wako. Leo nasema mbarikiwe na Bwana. Mnapofanya kazi ya Bwana, baraka hizi zisambae pahali mtakapopitia na barabara. Simameni katika jina la Yesu na wabariki na baraka za uombezi, na wabariki na baraka za kubeba sanduku la Bwana. Muombezi ndio anatunza sanduku la Torati, muombezi ndio anatunza sanduku la Bwana. Leo inua mikono yako in the mighty name of Jesus. Na bariki kazi ya mikono yako, na bariki mwito huu, na bariki mwito Mungu amekuita nao katika jina la Yesu. Na kutangazia baraka za Bwana ziandamane na wewe, zikufuatage nyuma, zikutangulie mbele, kukuondolea mawe, zikuandalie mbele, kukufungulia milango in the mighty name of Jesus. Tembea katika milango iliyofunguka. Wana wa ukoo wako waitwe wakuu, majina yao yaitanishwe na wakuu katika jina la Yesu. Katika wafalme wa dunia waitanishwe na majina yao. Majina yako yatambulike hata katika wafalme in the mighty name of Jesus. Shikarabo shalaba. Repekarabo shalaba. Hata kama upatagi mshahara na mtu yoyote, mshahara wako ni tele. Oh, wa binadamu, Obed Edom hakupewa mshahara na Daudi. Hakuna pale Biblia inasema Daudi alimlipa kukaa na sanduku la Torati. Wandugu na wadada, pengine pale unahudumu hata utambuliki. Mimi nasema uhitaji kutambulika. Jina lako linajulikana mbinguni. Leo ninaomba neema Mungu aliyopea Obed Edom akushukishie. Neema aliyopea watoto wake ikuwashukishie. Kule watakapoenda ati ni kutafuta kazi wapate favor. In the mighty name of Jesus. Milango yao ikaage imefunguka. Ikaage imefunguka. Ikaage imefunguka. Watu wa nyumba yako Milango yao ikaage imefunguka. In the mighty name of Jesus. Shikarapo raba shalaba. Rapa karabo shalaba. Wacha tuingie katika maombi. Rapa karabo shalaba. Setaraba shatalaba. Wacha tuingie maombi.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.